Bonjour, bonsoir. Bwato TV en direct, Michel Meng. Bonjour, bonsoir. Tuko en direct na Bwato TV. Michel Meng en direct. Bwato TV en direct. Toujours tunataka hapa kubapatia info ya siri. Leo tukazungumzia kidogo arrivée ya libération ya Franck Diongo. Nani iko membre wa iko allié wa Ensemble pour la République ya Moise Katumbi. Tazungumzia pia arrivée ya Moise Katumbi na Kinshasa na Kin anakuya juste ku day ya ndugu yetu Chérubin na nawaza na badépôt ya candidature yake pia bosheka shanta candidature présidentielle inge tunawaza na badéputé ndio vile walikuwa wanasema clôture itakuwa kama ni Ijumaa, beba na prolonge une semaine, vitu ya Tshilombo ya watu yake. Bon, toujours tuko mu question ya arrivée ya Moise Katumbi Chapwe na Président Katumbi na Franck Diongo Shamba anatoka ku prison yenye Tshilombo alimwarrêter injustement juste tutu. Franck Diongo Shamba iko allié wa Katumbi Chapwe, ndo kisa ya Tshilombo kumwarrêter Franck Diongo, hakuna hata raison yoyote. Mais motif yenye bali mwarrêter kako Franck Diongo Shamba ni kusema kama Franck Diongo alikuwa tumika na ba mercenaires, kwa tumika na ba mercenaires, donc na yeye ni mtu wa nani, wa tuseme iko hata nini M23, alikuwa anataka kupiga coup d'état. Donc Tshilombo anakuwa tu muswere kipita prrr, coup d'état. Muselekete tu ikipita tu muswere ndo muselekete ikipita tu pembeni yake, coup d'état. Donc infraction iko pour le moment mu Congo ya kuarrêter ba politicien ni coup d'état. Hakuna ingine infraction. Nawaza bali mwarrêter Salomo kama anatafa coup d'état kwa Tshilombo, mais Franck Diongo iko libéré juu ya pression Tshilombo alale. Tabambia tabadétailler kusani kwa taongea mambo ya Président Katumbi, koma Tshilombo atafuta négociation, Tshilombo atafuta dialogue. Ndio taongea kule wakati nitafikia ku mambo ya Président Katumbi. Ninge kwanza ku Franck Diongo Shamba. Qui est Franck Diongo Shamba? Franck Diongo Shamba ni ancien lumumbiste. Franck Diongo Shamba ni mtu mwenye alikuwa na soutenir gouvernement ya Tshilombo. Alikuwa allié wa UDPS, alikuwa na parti yake. Mais ni allié wa UDPS. Sasa tulikuwa nafanya hapa manifestation juu ya ku batu wanakatala no Kabila aache pouvoir ke nani mandat yake inaisha constitutionnel, aache pouvoir. Franck Diongo Shamba na Tshilombo Katumbi bale bote balikuwa ngambo mwa opposition. Surtout Franck Diongo alikuwa kaisa attaché kwa UDPS. Mais Franck Diongo alikuwa kuya déçu kuattaché ku UDPS wakati Tshilombo ana décevoir bandugu yake, anatoka mu opposition anaenda kutumika na Kabila. Ndio Franck Diongo alikuwa déçu, akatoka kusoutenir UDPS akaenda kwa Ensemble ya Moise Katumbi Chapwe. Donc Franck Diongo Shamba iko na parti ya politique, mais iko allié wa Ensemble Pour la République. Mais wakati ya Kabila mzee, Franck Diongo Shamba alikuwaka opposant, alikuwaka ngambo ya Tshisekedi, bakamwaretiaka Franck Diongo mu prison. Mais akia kutoka, Mungu alimsaidia akatokaka. Wakati ya Joseph Kabila balimwarete Franck Diongo, wakapigwa fimbo matatu mpaka kana kutapika damu. Jua nini? Juu kwa soutenir opposition ya Tshilombo, ya nani, ya mzee Tshisekedi. Tshilombo alikuwa ngali kitu sous ordre ya baba yake. Donc Franck Diongo alikuwa allié kabisa wa UDPS. Wakati Franck Diongo banamfungula, mwalikuwa kufungula Franck Diongo nawaza ni Felix ndio alikuwa kufungulisha Franck Diongo, alifungulisha nani, kumtosha nani Katumbi ku exil. Pakasema sawa, ndugu yetu anapata pouvoir, tutumike naye. Kumbi Tshilombo iko na carte yake nyiko nao ya kutumika na nani na batu ya Tutsi Power. Unaona? Franck Diongo akajiopose kwa Tshisekedi. Juu Tshisekedi akamproposer atampatia ministère. Mais ikafika kwa nomination akumunome, anaenda patia biko attaché na Tutsi Power. Akawapatia pouvoir ba tu akapapatia ba PDG ba nini. Franck Diongo akamsahabu complètement. Franck Diongo akasema sawa, soutien yangu mie na ile pesa naenda kwa Katumbi. Ndio wakaanza kulitia Katumbi pamoja. Sasa naanza mlisikiaka Tshilombo sana na Mbujimayi, message alitumaka akasema hata sikia batu ya droit de l'homme msimwambie kitu, atafunga batu. Donc opposition keba, ukisema tu prison. Journaliste funga maradio, funga kata mwana kata mokolo. Tshilombo. Franck Diongo, kisa nibambiaka tena ku video yangu ya mbele. Kisa kumfunga Franck Diongo ilikuwa nini? Juu anakolabore na Moise Katumbi. Na bado anakolabore na Moise Katumbi kwa bafunga, aende kusema kama basambe kama Moise Katumbi anatumika na ba M23. Oh, Tshilombo ndio chef wa ba M23. Nazo nabambia kila siku. Bado wapende kunicroire. Mekuko baba sanda kunicroire hivi. Basema ah, Michel Mengi huko nani huko Michel Mengi huko nani prophète. Nasema mimi sikwake prophète. Mimi naonaka analyse. Naweza mlisikia Tina Salama, journaliste wa Tshilombo, alimposer ba question kumuuliza pourquoi ile question Michel Mengi anamuuliza kila siku Tshilombo na nabiongeaka. Pourquoi wewe unasema au collaborer na Rwanda? Pourquoi ukate diplomatie yako na Rwanda ingaliki tu mpaka hivi? Comment ya rompre diplomatie na Rwanda? Alisema nini Tshilombo? Alisema no, mie siwezi kurompre diplomatie yangu na Rwanda juu Rwanda, ba peuple rwandais abana problème na Congo. Donc ko tu ba individu baby ko problème na Congo sio peuple rwandais. Unaona? Juu peuple rwandais il faut kuiprotéger basi kuwe na problème nini nini. Bon, selon analyse ya Michel Mengi, weye unasema weye diplomatie aweze kurompre na Rwanda ndio kuprotéger peuple nani rwandais. Sasa pourquoi peuple congolais yako yenye peuple congolais yako hauiprotéger? Question Michel Mengi kwa ba fana ya Tshilombo. Comment peuple congolais iko abandonné? Hakuna barabara, hakuna maji, hakuna moto, hakuna kitu. Insécurité huku na huku. Biko banaenda kwata mwana kwata mukolo maake enlèvement hapa na hapa mu niveau ya capitale. Atasema province, atasema ma territoire. Wewe unasema kama weye uko na protéger peuple rwandais. Sa peuple congolais yako wewe uliakize kama président rwandais, soi-disant président rwandais anaingizaka vita mu Congo.
Michel Menga a confirmé, niko nasema tu. Tshilombo akasema no, Kagame njo chef wa M23. Okay. Sasa kama chef wa M23, M23 kuna wa ba Rwanda, ba Congolais. Na president wa Rwanda njo mwenye iko na batuma selon we Tshilombo. Selon Tshilombo. Niko sema mconditionnel. Selon Tshilombo, mbo siseme juu na confirmer kani Tshilombo njo anasema. Sasa Tshilombo anasema kama president Rwanda njo mwenye iko anaingiza ba M23 ba we ba Congolais. Pourquoi yeye anaingiza ba nani ba Rwandais ba we ba Congolais? Pourquoi wewe unasema tu wewe una protéger peuple rwandais? Pourquoi yeye sasa president wa Rwanda a protéger peuple yako wewe? Ile ni question nyingine. Bo batu wanafataka bajalelo ya Tshilombo. Nyingine question ile. Pourquoi yeye mwana sema ana protéger peuple rwandais? Pourquoi yeye president wa Rwanda anamwakize kama yeye anataka ba M23 bakwe ba exterminer peuple congolais? Pourquoi yeye anakuya ku exterminer? Unaona, ndio question yangu. Kisha yeye Tshilombo anasema aweze kurompre diplomatie yake na Rwanda na juu ya kuprotéger peuple rwandais. Or mwenye anasema kama njoo ennemi wa Congo, yeye anataka ku exterminer yake peuple huku na peuple yake yeye Tshilombo iko abandonné musole congolais. Ile iko question mark. Unasikia? Kuko adage mimi nasema ya nani ya Kisuku. Unasikia inasema kili ya lukundu kili munda malukundu. Ile niko adage ya Kisuku. Kitetela na wazi. Kili ya lukundu kili munda malukundu. Manake kilule iko na kula iko kula ile nani liboga iko ndani ya liboga. Sasa mko sikia Michel Mengi. Ile kilule iko na kula liboga iko ndani. Donc ennemi wa Congo, peuple congolais, beba nafataka Bwato TV, musitafutie inje ennemi wa Congo, tuko naye mu Congo. Na namwambia kila siku premier ennemi wa Congo ni Tshilombo. Amupendake kuni croire, mais masiku ya mbele mtasema Michel Mengi kuna na raison. Sio kama unafataka ma video Michel Mengi anatiaka. Kama mnafataka ba video Michel Mengi anatiaka. Juu sita ya kuangalia video tena date gani, kama tu mnaifataka mtayua Michel Mengi sasa hivi juu ya Tshilombo, juu ya M23, juu ya EAC. Nibambiaka EAC, Tshilombo, M23, mutu huyu mutu mmoja. Hakuna différence katikati ya Tshilombo na M23. Juu pouvoir ya Tshilombo litoka kule kule kwa EAC. Na ndio bana mu protéger pour le moment. Tshilombo iko protégé na EAC. Nibambiaka hivi, mufanye tu exemple kidogo tu, un Congolais simple afanye rébellion sa vile na M23. Un Congolais simple tu afanye rébellion sa vile M23. Mwangalie beba tanja kwa kupika ile rébellion. Itakuwa EAC. Tshilombo ataita EAC ikuye kupika ile rébellion. Lakini leo Tshilombo tudanganya no, aenda kukamata EAC pour que ikuye kupika M23. Mais Michel Mengi akabambiaka msitumainie kama Tshilombo anakuya kupiganisha EAC anakuya kupiganisha M23. EAC Tshilombo ni mtu huyu umwa. Michel Menge bambiaka. Siku kidogo mlionaka nini? Inakuwa telefone. Inakuwa telefone Sefi. Willy Ngoma, colonel general wa EAC Sefi. Ku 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 ku. Tshilombo pe kwa nyale ndaka kaanza kujilamante, oh, naona EAC tatusaidia kitu. Ba general ya EAC biko complice, biko ba complice banatumika na M23. Sema Michel Menge bambiaka nini? Tshilombo anafanyaka kitu anayua kunafanya nini? Nyuma atakuya kufanya ile asikiaka iko pompier pyromane. Kama unaweza sema pompier pyromane ni Tshilombo. Ba pompier pyromane mnayua. Ndio system Tshilombo kwa atumikisha. Anatia moto, anatia moto. Anakuya kusema oh, nataka kuzimisha moto. Hata zimisha mimi anakuya kufa fantasy, hata masama hata kuzimisha. Kumbe ndio alitia moto kisha hata izimisha inaendelea kuwaka.
Njo système Tshilombo iko anatufanyizia. Unasikia? Ile yote ilikuwa parenthèse, nilikuwa kusema kama afungula Franck Diongo. Tshilombo akamfunga Franck Diongo kusema kama anatumika na ba M23, haitaki kupiga coup d'etat. Sasa coup d'etat inexpiré. Franck Diongo anafunguliwa, hatukuona jugement kusema alisamba. Siyajua kwa Franck Diongo alisambaka. Brrr, makala. Oh, bali mkuta na bunduki anatapika coup d'etat. Modèle ya Salomo. Hakuna masambo Yesu sasa hivi jizi na tirela yake njoo huyu oh, kwenda kumtia kama kunani kudemi hapa kama kule kuanere kumsambisha pale, oh, kupeleka na juge na nani wake na avocat bale fukuza bote. Salomo mu prison. Prison centrale. Hatapika coup d'etat. Leo nge coup d'etat mwingine huyu kama coup d'etat tutamwita nini? Mu français ndubile coup d'etat mwingine huyu. Mu français ndubile. Haiko français ordinaire. Iko français ya sangisa sangisa. Mwingine mtu akupiga coup d'etat huyu nani? Franck Diongo. Sasa anamfungula yeye. Franck Diongo sasa alirudisha mabunduki yeta kupiga na coup d'etat. Mbona Tshilombo mange kupouvoir? Anamtosha tena mprison, shangara atapika tena coup d'etat. Franck Diongo anatoka mu prison bila kusamba, bila kuuliziwa kitu, alifungiwaka tu. Motif alikuwa na bunduki. Na bunduki alikuwa nayo ni revolver, revolver yake yeye ndaka yeye peke. Kongole uko na droit ya kujiprotéger. Unaenda kukamata bunduki na utakuwa ilipia kila mwisho wa mwezi kubanki. Bayoko na kuwaka na bunduki. Alikuwa na bunduki yake nilikuwa nalipiwa. Mimi ndio ilikuwa motif ya kumkamata bali mkuta na bunduki. Nibambiaka tena kwa video yangu ya mbele. Sipendi tena kurudia mambo yote nishakaongea. Mimi niko bakumbusha benye balikuwa bayasikia mambo Michel Mengi anaongea. Tshilombo alilaka kukilio ya mutu wa UDPS. Combattant mwa wa UDPS alikuwa hata mkubwa mule mkadri ya ba UDPS. Franck Diongo ni mtu mwana zoana na batu ya UDPS, ni batu yake ya karibu. Benye akipata shida aweze kukosa kwenda kubangalia. Sema Tshilombo ndiko naenda na kamata ile nani connaissance ile fraternité ilikuwa pale amitié iko hata kuiharibisha juu ya pouvoir yake ya munyato yenye alipatiliwa kwa bure. Unasikia? Ah, iko na bila kaotika na bila yoyote. Bila yake na tu ni Kabila. Tshilombo bila ko nini? Kabila. Tshilombo bila ko nini? Kabila. Maana Kabila ni nini? Yake bila ya Tshilombo toujours anakuwa na justifier tu Kabila. Oh, Kabila alifanya 18 ans. Oh, Kabila alifanya hivi. Tshilombo okukia pale juu kufuata bila ya Kabila. Ulikia juu ufanye yako bila yenye ulikuwa na promettre ba Congolais. Njo bila unapasha kutumontrer. Hapana kusema hivi, oh, Kabila alifanya 18 ans na mie nishafanya tu 5 ans. Musenka Magufuli alijenga motoroute. Aliuza kama 15 avions. Alijenga maaéroport, alijenga mabarrage, alijenga manani ma école, ma université. Alipatia batu makazi. Musenka alikamata bamwizi bote alibatupa mu prison. Ba député kwa tumikaka zamani mu gouvernement zamani balikuwa naiba, alibanyang'anya bitu yote akatia kunani ku trésor public. Musenka Tshilombo yako senka ni nini? Yako ni kupanda mavyo kushuka kutelemuka, kupanda mavyo kushuka, kupanda mavyo. Inakuwa sasa mtu moli guya kwa asili sa Michel Menge. Michel Menge iko né a grandi au village. Michel Menge iko né a grandi au village. Inakuwa sasa mwenyewe ulikuwa kwa panda avion. Unakuwa kushtukia avion wakati unakuwa president. Wewe niko tafuta ma investisseur. Ba investisseur batafuti wako, ba investisseur ba kuyaka mtu kwenye kwa kumtafuta. Wewe mwoko na bitu ndio banatoka kutafuta. Mzee Kabila alikalaka pale paf 3 ans akasema mimi sitatoka hapo, mimi lazima yangu akuya hapa kusigner contrat. 3 ans. Msoda kwa pokea le 15 $100, le 30 $100. Na ma frais de mission na kila kitu sole kwa mzuri, mabotina mzuri, mateni hata tano soda kwa nayo. Haiko hii usode kwa nafanya botini iko inanuka kutosha hivi mpaka na mapanya nataka kufa na harufu mnyumba. Tshilombo. Njo bila niko naenda no ku election.
Ndio maana unataka kufanya élection munyato. Uko unataka kusha organiser élection munyato juu passe na ile itakusaidia kitu. Ndio itakujusha tena chini sana. Ukisema ufanye élection munyato Tshilombo, hauna chance. Communauté internationale yote ishatonoa macho. États-Unis d'Amérique, United States. Papa, cheza ushaenda kwa Bashinwa huko na Barisi. Michel Menge akwambia attention Tshilombo. Mimi siko prophète de malheur. Mais uko mu danger wewe na kujingiza kwa Bashinwa na Barisi. Ungefanya kwanza mzuri mbele population yako ikupende. Population ikupende, ile ile population ndio itakutosha. Sio utafanya kile élection kwa munyato puf. Kadima, oh président Tshilombo gana gagner élection. Ile siku utalala Kinshasa Tshilombo. Bale ba général boko na cheo unavujivunia bale. Ndio batakufukuza. Population tenga barabara batenda kukimbiza na ile bale basoda batasoutenir population. Andika date ya leo. Andika date ya leo Tshilombo. Unafungula Franck Diongo. Anarudisha mabunduki. Anarudisha mabunduki yako kupika no coup d'état. Ulikuwa kwa opposition unasema huko ingia hapo pouvoir yako. Oh, mie nitafunga manani nitafunga manani ya makasho yane. Unaona? Oh, hii mambo ya kufunga watu injustement kwangu haitakuwa. Sasa ulimfunga Diongo namna gani? Alisamba wapi? Anafunguliwa aje? Oh, mimi si manipula nani justice. Sasa Diongo anafunguliwa aje? Si mumsambishe. Tusikile mabunduki kwa nayo kama ilikuwa na shade komba ngapi? Yeto kama yeto kufanya kudeta. Ile yote ni pere kuogopa Moise Katumbi. Kuogopa opposition juu hauna bila ya kujustifie. Juu na ukienda kwa election yako si hautaganyia hata Michel Menge atakushinda. Atakushinda hata Michel Menge atakushinda. Dada yangu Elizabeth Mupenda bamutie pale kandinda. Dada mwa wa akili sana. Atakuganyia. Hein? Atakuganyia kuma election. Juu ya nini? Juu Tshilombo hauna bila. Hauna bila yoyote. Franck Diongo libéré. Mabunduki mashade combat kuyua kama alirudisha hayo, yeta kufanya coup d'état. Juu revolver hizo kufanya coup d'état. Revolver tu moja. Njoo kamate état major yote. Anaenda kufunga Salomo. Salomo iko na bunduki. Salomo iko na bunduki yake piko enregistré na wazi. Matata Ponyo iko na revolver yake iko enregistré. Moise Katumbi naweza kukosa bunduki. Hapana kwa bunduki yake iko enregistré. Si leo ndio inakuwa infraction ya kufungia kama wapoza. Tshilombo keba. Keba. Organiser na Kadima wako Kazadi muorganiser election ya Munyato mais matokeo utatoka sa Dadis Camara. Utatoka sa Dadis Camara Tshilombo. Utatoka sa Blaise Compaoré. Utatoka Blaise Compaoré Tshilombo keba. Michel Menge kwa nakupatia avertissement. Juu niko naona danger kwenye uko naenda. Danger kwa uko naenda bila ndio ipasha kukusaidia. Na gisi bila kwa kusaidia ungepasha kusema bo bana mboka mie unakuwa sema oh justice. Michel Menge bambiaka depuis mbele. Tshilombo hana hakuna justice. Beba namfunga Kamerhe hapa naiba franga 250 millions. Ile ile justice inamfungula Kamerhe maboko pamba. Yelo ba munome minani ministre wa affaires nani wa économie. Ile ile justice. Tshilombo. Wewe mutu, justice inafunga mutu. Nina mwaji Michel Menge asema hapa kuko danger. Sasa tunaanza funga funga bado tukasema hey, tunapata justice. Kwa kuangalia kumbi ilikuwa tu mascarade ya Tshilombo. Kumbi ni bezaka balikuwa naiba nabo franga, biko banakabulanaka naye. Leo yeye aisha nda kwa Tina Salama, oh mie justice haikunisaidia kitu. Tshilombo. Huko asema sasa mtoto kidogo. Nani mwale ndomele justice? Ni Michel Menge.
Nommer la justice. Wewe peke ndio linommer. Na wewe peke ndio uko mtu wa kurévoquer. Ukiona mtu atumika 2 mois 3 mois akusaidie, umfukuze, tia mwingine. Hawezi bakuza bali ndio babasema ya kukuliaka be unafanya rétro commission. Franga desa 50 milioni mulisema kamera libaka hatukuyaka ilirudiaka siku gani? Franga ya Rame hatukuyele ndaka wapi? Tshilejelu hatukuyaka lendaka wapi? 145 territoire hatujue franga lenda wapi? Gratuité ya enseignement hatujue franga lenda wapi? Tshilombo. Kisha uko natafuta upate mandat ya pili. Tshilombo, batu wanasemaka Michel Menga kupendaka, mimi nakupataka ba conseil. Tshilombo, attention na peuple congolais, boko naona unaua, unamuole ndugu yetu bure. Batu yako, batu ya beko ba mtafuta ni batu ya nani ya kule kwako. Maison civile. Njoo efu tulikuwa nabi kwa ba mtafuta ule mtu wa Moise Katumbi na njoo mna mwavaa. Katumbi ko Kinshasa. Na sio kwa tuma ba émissaire bako ba kufanya négociation na Martin Fayulu bumu convaincre akubali kwenda kuma élection, mutamupatia ministère. Martin Fayulu shakatala. Hayatela mubienu. Na selo mimi nikono na Katumbi naye akatale. Bwene Shira Rambo shakatala, Katumbi naye akatale. President Katumbi, achana na hii maélection ya Tshilombo. Maélection ya Tshilombo ni kwenda tu kumupatia pouvoir, kumupatia poids. Sasa mwana mpatia poids kunani ku mwana mpatia poids kunani ku Union sacrée yake. Na kama mlimsikia mama na aliongea, mama ni mama hiyo salite. Na msalimia mama yetu ule. Mama Marie. Na kama mlimsikia mama Marie bi aliongea. Mama Marie anasema keba Tshilombo. Unasikia? President Katumbi, achana na kutia ba candidature ya présidence na kupatia conseil. Juu kama unatia ile itakuwa kuvaloriser nani ya Tshilombo. Unaona? Muboycotter ile bitu juu ya nini? Ya huyu Kadima. Kadima isha préparer kumnommer Tshilombo tena, kuproclamer Tshilombo. President Katumbi kishi Fayulu shakatala na uachane nayo. Le 23 janvier, le 24 janvier, le 24, le 20, le.